Chakula ye naona kila nyumba lazima mnaipika, lakini tuna complain kwa jirani yangu ilikuwa tamu, kwa ule nimeenda nimekuta tamu, na you are not happy with your recipe yako. Sawa, sasa leo nimewaletea sana kabisa, nimewaletea mboga ya maharage. Naona kila nyumba ya kila mtu atafurahi leo. Lakini kabla ya kuanza kipindi yangu, nataka kusema shukrani kwa wale watu wote wenye wamelike channel yangu na wenyewe wananipatia moyo kama niendelee na kazi yangu nzuri. Hapa nimeikata chenga chenga, sawa. Hapa nimechukua nyanya tatu, kikombe moja ya hiyo maharage nimeshaichemsha kwa ajili kwenye kipindi hakuna muda mrefu. Nimechukua hapa kijiko moja ya tomato paste, nikachukua kijiko ndogo moja ya kitunguu saumu. Hii pilipili kama mnaipenda, lakini sio pilipili kali, mimi naweka tu kwa ajili ya napenda mimi harufu ya pilipili, lakini kama hamtaki mnaweza kuacha. Nimechukua viazi moja nimeikata kwenye cubes hivyo ndogo ndogo. Hapa tuna hii viungo mtapata Kariakoo, inaitwa danajira. Amna mtu au wengine wanaita jina ya curry powder. Curry powder iko kidogo strong, lakini hii ukisema danajira haina ile harufu yake sio strong sana, ndio unaweza kupenda. Hii ni manjano na chumvi kama kawaida, na hii hapa tunayo mafuta ya kupikia. Jiko yangu vile watu wanaifuatilia kipindi yangu wanajua kama mimi sipende mafuta mengi mengi, ndio nitaweka tu kiasi ya vijiko vitatu. Unajua mafuta, kukula mafuta nyingi sema sio vizuri kwa ajili ya afya. Siku hizi ugonjwa wote wanaumwa na cholesterol. Sasa sio vizuri kama kutumia kama mafuta mengi. Ukipika na upendo, kama napika kwa ajili ya family yangu, mimi sione kama unaweza kupata shida yoyote. Naanza kuweka hiyo vitunguu yetu, naona imeshakuwa moto ya mafuta. Naanza kuweka vitunguu. Ndio mapishi, kama ukitaka ladha nzuri, kuna siri mbili tu: upike kwenye moto ya katikati, na ya pili ufuatilie kipimo. Hauwezi kukadiria kila. Ndio maana sisi tunapata matatizo, hatupate mboga ya ladha moja kila siku. Ndio tunasema jana imetoka nzuri, leo mbona imekuwa hivyo? Ukifuatilia kipimo, hata siku moja hutapata malawama. Unaona? Na ukikata vitunguu kama hii ndogo ndogo, hata huwezi kupata, mtu hawezi, wakati ukipakua mtu hawezi, hata hawezi kupata mdomoni hiyo chenga chenga ya vitunguu. Ndio sisi tunakata mnene mnene, raundi raundi, hapo ukitaka hata ukipiga masaa mangapi ile vitunguu haiyeyuke. Ukikata hivyo kama hivyo ndogo ndogo, chenga chenga, inapika haraka, una save time yako, na alafu hata mtu wowote akikula anaona ladha. Hii tunaendelea kukoroga koroga kwa ajili tupate vitunguu zote upande zote zikuwe rangi moja. Usiache, lazima unakoroga. Baada ya kuweka nyanya, sawa, unaweza kuiacha, hamna shida. Lakini wakati ukikaranga vitunguu sehemu zote zikuwe, yote vitunguu zikuwe rangi moja. Wakati nasubiri hii hapa ikuwe tayari, hapa nachukua nyanya. Unaona tunachanganya viungo zote hapa, ndio ikiingia itaingia kwa mara moja, usipate tabu. Sawa, naanza kuweka kitunguu saumu kijiko ndogo moja. Nitaweka hii ni kijiko, ni 2 teaspoon, ni kijiko kimoja ile kubwa ya kula. Ndio 2 teaspoon unaweza kuweka tomato paste.
Hii hapa nimechukua nusu kijiko ya turmeric manjano tunasema, na nusu kijiko ya chumvi, sawa, na kijiko ndogo hizo mbili ya danajira, mkikiona iko sawa sawa. Ndio nusu kijiko ya chai ya chumvi, nusu kijiko ya chai ya manjano na kijiko mbili ya chai hiyo ya danajira, sawa. Nimeshachanganya viungo zote hapa, nitakoroga hapa, naona hapa naweka kidogo maji ndio wakati nikimimina vitunguu zangu zisiungue, sawa. Sasa hapa vitunguu zikichukua rangi nitaweka hiyo kila kitu kwa mara moja. Vile unaona imekuwa rahisi hapa, vile mnaona bado rangi haijachukua, nasubiri kidogo ikuwe brown, hapo vile mtakuwa naona hapa kwenye kamera, mnapoona inaanza kuwa golden golden, sawa. Hapa sasa step ya hiyo haitakiwi kama niache vitunguu yangu, inabidi nitakuwa na koroga, ikichukua rangi tu ndio naanza kuweka, sawa. Hata hizo vitu mkijifunza, mnaweza kufanya biashara, mnaweza kufungua catering, sio kama paka wa nyumbani, mnaweza kufanya biashara zenu mkifanya inakuwa cost inakuwa vizuri sana. Mi nguvu yangu ndo nafanyaga zaidi kipindi zangu zote ya mabiashara, ndio wakina mama wasikae bure nyumbani, wanayo vitu ya kufanya. Nimeweka mafuta ndogo sana, ndio maana mi sipende, lakini wakati tukiisha weka maharage na maji, mtaona mafuta hivyo. Saizi tunaogopa, tunafikiria labda mafuta ni kidogo, lakini hamna. Utaweza kuja hapa kuchukua. Vile mnapoona kitunguu zimeshakuwa golden, sawa. Ngoja niwaoneshe. Unaona imeshakuwa golden, sawa. Naweka mamalizia tena, sawa. Sasa hapa viungo zote mi nimeweka, nitafunika, nitaacha kama dakika 5 au 10 mpaka nitaona gravy yangu iko tayari, ndio baadaye nitaweka nini. Napunguza sasa moto ya kabisa ndogo, na naifunika na funiko yangu, sawa, mpaka gravy yetu itakuwa tayari, ndio nitaweka maharage na viazi. Sasa hapa baadaye dakika 5 nafungua hapa hii hapa mboga yetu, tuangalie. Vile mnaona nimewaambia mwanzo kama tunaweka mafuta, unaona hapa nimetumia mafuta vijiko 3, lakini mtaona pale juu bado mafuta inatokea. Sio lazima mweke mafuta nyingi, lazima hata mkipika kwenye mafuta ndogo, mwisho mkitaka kujua kama mboga yenu imetoka nzuri, lazima hapa utaona mafuta zitatokea juu, sawa. Hapa na kotmiri hiyo na garnish Naweka kidogo hii, naweka. Mi napenda sana kwa harufu ya kotimiri. Mnaweza kutumia parsley kama mkikosa hata kotimiri, mnaweza kutumia parsley au oregano. Sawa. Hapa viazi yetu pia imeshaiva, mboga yetu iko tayari. Nazima jiko yangu na naanza kupakua. Sawa.